What up Bongo, mambo ni gani? Sohiba na kusalimu, naitwa Mrado, ukipenda unaweza ukaniita Mr. Stories. Hii ni E-Trend ya Rick Media, tunatumia hivyo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini on Instagram unatupata kama Rick Media TZ. Unaweza ukatucheck sasa hivi na ukatufanya kuwa rafiki na sisi tukakufanya kuwa ndugu, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zinakufanya feel fresh tam kabisa. OG Rick Media iko powered sponsored na Lifeline TZ. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta. Kwa hivyo unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram na ukajipatia laptop yako pamoja na kompyuta ya kisasa kabisa. Lakini pia Rick Media iko powered sponsored na Tecno Spark 5 Pro. Hizi ni moja kati ya simu bomba kabisa ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni, na muda wote zitakapotoka tu inabidi ukimbilie kwenye maduka ya Tecno Mobile TZ ili uweze kujipatia simu hiyo kwa bei rahisi kabisa na ya kawaida kwa wewe mwananchi wa kawaida. Pia kwenye E-Trend siku ya leo tunafunga safari kutokea 255 mpaka 254 Kenya, ambapo siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Nandy ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa ina ujumbe ulikuwa ukimhusu Tanasha Donna ambaye kwa sasa yuko Kenya kwao, amerudi nyumbani kabisa. Kama nilivyokuambia, kupitia ukurasa wa Instagram wa Nandy ameweza kuposti picha siku ya leo ambayo ilikuwa ina ujumbe ukimuhusu Tanasha Donna. Sasa kwenye picha ambayo hiyo ameiposti Nandy ameweza kuandika, "Mama, mi siwezi kuvumilia, tuachie." Alafu akaweka kiemoji hivi kama cha kufumba mdomo, mbele yake akamtagi Tanasha Donna. Maneno ambayo wengi wameyatafsiri huenda ikawa kuna kolabo ama kazi ya muziki ambayo wanategemea kuitoa kati ya wawili hao, Nandy pamoja na Tanasha. Sasa pengine Nandy ameona imekaa muda mrefu sana ndani, akaona hapana, inabidi sasa hivi ndio muda wake hii kazi itoke, na ameelekeza moja kwa moja huo ujumbe kwa Tanasha Donna. Lakini kwenye picha hiyo hiyo ambayo Nandy ameiposti, Tanasha Donna aliweza kucomment chini yake na kuandika kwamba "Queen, naomba tusubiri kidogo." Alafu akaweka vimoji vingi, kuna makopa lakini pia kuna moto, na kama haitoshi akaandika pia comment nyingine akaandika kidogo tu, alafu akacheka pia akaongeza na emoji ya kopa pamoja na moto. Haikuishia hapo, Tanasha pia akaweza kuposti picha ambayo naye akaandika ujumbe ambao ulikuwa unamhusu Nandy. Lakini pia Tanasha Donna hakuishia hapo. Baada ya kucomment kwenye picha ambayo Nandy aliiposti na kupeleka ujumbe direct kwake, aliweza pia kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika naomba tusubiri kidogo. Pia akawa amemtagi Nandy. Ni kwamba wazi kabisa wawili hao huenda wakawa na kazi ya pamoja, lakini nikurudishe nyuma kidogo ambapo Tanzania tulikuwa tunapitia janga la corona, lakini hatukuwa karantini. Ni kwamba tulikuwa kwenye zile siku 7 za nyungu ambapo tulitangaziwa tukae na tujifukize ili kuweza kuepukana na janga la corona. Nandy aliweza kwenda Insta Live, lakini pia akamuunganisha na Tanasha. Lakini pia kwenye Insta Live hiyo ambayo Nandy aliweza kumuunganisha Tanasha, waliweza kuongea vitu vingi ikiwemo pia juu ya kufanya kazi kwa wawili hao. Sasa sijui ikawaje hapo baadaye, kwa sababu hatukusikia tena wala hawakuongelea tena kuhusiana na hilo kwenye mtandao ama sehemu yoyote. Kwa hivyo wakakaa kimya sana, na siku ya leo mpaka ambapo Nandy ameweza kuibuka na kusema kwamba kama amechoshwa hivi na kukaa sana kwa kolabo hiyo ndani, anatamani tu waiachie. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba wawili hao wamekuwa nominated kwenye tuzo za African Entertainment Award USA, ambapo wamekuwa pamoja kwenye category ya Best Female Artist East Africa and Southern of the Year. Kwa hivyo sijui sasa itakuwaje, kwa sababu Nandy wako pamoja na Tanasha kwenye kategori moja na tayari wana kolabo, na tayari hapo kama unavyoona Tanasha kama amemplease na kumzuia kwamba tusubiri kidogo tu. Je, itakuwaje kama Tanasha akachukua tuzo alafu Nandy akakosa hiyo tuzo? Ndo kolabo itakuwa imekufa ama ni vipi? Tuendelee kusubiri tuone itakuwaje, kwa sababu wawili hao mpaka sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao kama wanafanana hivi, nikiwa namaanisha kwamba mpaka sasa hivi wawili hao huenda wakawa wana kolabo tatu kwa kila mmoja kwa upande wa nchi tofauti tofauti, nikiwa namaanisha Tanzania msanii Tanasha atakuwa amefanya kolabo na Mbosso, lakini pia Diamond Platnumz, na sasa hivi huenda akawa na kolabo na Nandy. Lakini pia kwa Nandy hivyo hivyo kwa upande wa Kenya amefanya ngoma mbili na Willy Paul ikiwa ni Njiwa pamoja na Hallelujah, lakini pia amefanya na Sauti Sol. Sasa kama itafanyika pia hii kolabo itakuwa ni moja kati ya kolabo nzuri kabisa, kwa sababu ukiangalia mziki wao ni kama unaendana hivi na itakuwa ni moja kati ya perfect combo kwenye muziki wa Bongo Flava pamoja na muziki wa Kenya pia.